Na mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media, taarifa za hivi punde ambazo zinafikia meza yetu ya habari ni kwamba Musalia Mudavadi ameweza kuvunja ukimya wake wa muda mrefu. Katibu mkuu huyo wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi amezungumzia utawala wa Ruto kuongeza ushuru na karo. Ilivyoripotiwa na Citizen TV Kenya asubuhi ya leo, Musalia Mudavadi alisema kuwa serikali inaweza kukopa pesa au kukusanya ushuru kutoka kwa watu wa Kenya. Kuhusu ushuru huo, Musalia Mudavadi alielezea kufadhaika kwake kwa kufikia kikomo na kusema kuwa ni wakati wa kutafuta njia zingine za kupata pesa ambazo hazijumuishi Wakenya ushuru mkali. Nikirejelea taarifa yake iliyonukuliwa na Citizen TV, aliambia runinga hiyo, "A government can only raise its money from basically two sources, either you go into debt or you tax. Recently we have seen taxing and levies have reached their limit. It is very painful as a government, as a nation we must now think away from continuously taxing the people of Kenya to start looking at what are the other areas we can raise resources, inject money into the system so that we can release resources to ease the burden that the teachers of this country are facing." Hata hivyo, haya yanajiri wakati kiongozi wa Kenya Kwanza Rais William Ruto alipotetea mfumo wa ushuru wa ndani akisema umepunguza uwezekano wa madeni na kutolipa mikopo kwa taifa. Katika sherehe za Jamhuri Day mnamo Disemba tarehe 12, Rais Ruto aliangazia manufaa ya sera zake za ushuru kwa usalama wa kifedha wa Kenya. Je, mtazamaji unamuunga mkono Musalia Mudavadi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, like video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi.